NASIHIKA TV ambayo channel yetu tunatoa masuala mbalimbali ya kisaikolojia, ya kijamii na masuala mbalimbali ya kiburudani, hasa tungo za mashairi. Leo tutaongelea kuhusiana na dhana nzima ya choyo na tutaangalia dalili kuweza kumtambua mtu mwenye choyo. Choyo ni nini? Kwanza tujiulize. Choyo ni ile hali ama ni hisia ambazo mtu anakuwa anazo juu ya mwenziwe mwenye manufaa au mwenye uwezo au kipaji fulani. Kipaji kile hataki mtu yule awe nacho, au anatamani kipaji kile kimuondoke au neema ile imuondoke, ndipo yeye atakuwa anafurahi. Na swala la choyo linaweza likajitokeza katika sehemu mbalimbali. Moja, kipato. Kadri unavyopata kipato, kuna wengine watakuwa hawafurahishwi. Sehemu ya pili ni uhusiano. Unapokuwa na uhusiano mzuri na wazee wako, jamaa zako, rafiki zako, wako ambao hawatofurahia. Lakini wako wengine choyo kinajitokeza katika swala zima la mafanikio au kupata fursa au cheo. Zote hizo baadhi ya watu wanaweza wakafanya choyo. Na tutambue kwamba kuna choyo kibaya au wivu mbaya na kuna choyo kizuri. Wivu mzuri ama choyo kizuri tunaita benign envy, pale mtu anapopata mafanikio mwingine akapenda, aka appreciate, akapongeza na akatamani ajifunze kupitia kwake na kuuliza maswala mbalimbali. Choyo kizuri hicho, na ni kizuri watu kufuata hivyo. Choyo kibaya ni pale mtu ambapo tayari mwenziwe ana manufaa, amefanikiwa, ananuna, anakasirika na anaumia ndani ya moyo kwa mwenziwe kuweza kupata mafanikio na kutaka mafanikio yale yamuondoke. Na kwa kawaida kuna watu aina tatu katika masuala ya kupata choyo. Wako wanaopata choyo wanakasirika na kukupa maneno mabaya, wana fight na wanapambana kwa njia yoyote, kutumia njia ya fitina, njia ya majungu na njia ya maneno mabaya ili usipate mafanikio yale. Wako ambao tayari wana flight, wao wanapopata manufaa wanafanya choyo na hatimaye wanakimbia ule ukaribu. Kadri unavyofanikiwa ukaribu wake na wewe anauondoa. Na wako wanao freeze, hawasemi kitu hao, lakini wanaungulika au kuumia ndani kwa ndani. Lakini kwa watu wengine wanakuwa wanakusema vibaya. Ukiweko mwenyewe wanao freeze watakusema vizuri. Sasa hebu kwa ufupi tumtambue mtu mwenye choyo, dalili zake. Moja, unapopata manufaa anakasirika. Pili, unaposifiwa mbele za watu anakusema vibaya. Mfano, mtu fulani mambo yake mazuri, maisha yake mazuri, atasema hana lolote, yule ni pesa za wizi tu, anaiba tu. Lakini anapopata fursa ya kukusema vibaya, ya tatu, atakusema vibaya mno, kuhakikisha kwamba tayari anakuwa undermine, kujihisi si lolote si chochote. Nne, mtu mwenye wivu anakuwa na negative criticism. Anapenda kukukosoa vibaya mbele za watu. Hata kama ni makosa madogo, atayafanya makosa makubwa, ujisikie wewe si lolote si chochote. Hali kadhalika, mtu mwenye wivu ana tabia ya kukopi mafanikio yako. Yale ambayo utasema mimi nataka nifanye biashara kesho, hiyo biashara kubwa yenye tija, basi siku ya pili anaanza kuifanya yeye, lakini kubwa kuliko yote anafanya defamation, kukuchafua. Kwa hiyo tujue kabisa mtu yoyote mwenye wivu, dalili yake nyingine anakuwa hafurahishwi pale anaposikia wewe unatajwa kwa mazuri au unapata manufaiko yoyote. Lakini wengine wanafika mbali, wako tayari hata kukudhuru. Kwa hiyo kwa ufupi, hizo ndio dalili na dhana kwa ufupi tu inayohusiana na choyo. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike. Bado tutakumbana na mada nyingi zenye faida. Unapopata fikra hizi zichukue, mpe na mwenzio. Tutakapokutana tena tutakuja kuelezea chanzo cha wivu, athari za wivu na vipi utajitibu na tatizo la wivu au choyo. Thank you.